Nipo hapa leo kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kukuhamasisha wewe msanii au vikundi vya wasanii kuja kusajili kwenye ofisi ya utamaduni. Kwa nini uje usajili kwenye ofisi ya utamaduni? Ofisi ya utamaduni inajulikana ndiye msajili namba moja wa vikundi vya sanaa. Hivyo basi utakapokuja hapa utapewa maelekezo mazuri kwa ajili ya kusajili kikundi chako. Hii ni kwamba wasanii wote wanatakiwa kusajili kwa sababu mara nyingi tumeona kwamba wasanii wanafanya kazi zao bila kujulikana popote. Kwa nini tunasajili? Naweza nikakutajia faida kama mbili au tatu kwa nini tusajili vikundi vyetu. Jambo la kwanza, unaposajili kikundi chako, kwanza unaisaidia ofisi ya utamaduni kujua vikundi vilivyopo katika halmashauri yake, vikundi vya sanaa au wasanii binafsi. Lakini la pili, pia kikundi au msanii binafsi anapata kipato. Kipato hicho kinakuwaje? Wewe kama msanii au kama kikundi cha sanii tayari umeshajisajili kwenye ofisi ya utamaduni, na sio ofisi ya utamaduni tu. Utakapotoka ofisi ya utamaduni utakwenda kupata usajili wa namba. Sasa unapewa namba kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Unasajili katika ofisi ya utamaduni kwa njia rahisi sana. Sasa hivi kuna mitandao ambapo tunaanzia usajili wako, unaanzia ofisi ya utamaduni kwenda BASATA kwa njia ya mtandao. Ni rahisi sana na ni haraka. Baada ya kusajili utapata namba kutoka Baraza la Sanaa. Lakini faida ya pili, hutopata usumbufu wowote kwa sababu utakuwa tayari umeshasajili na popote utaruhusiwa kufanya shughuli za kitamaduni au za sanaa mbalimbali katika maisha yako. Lakini pia la tatu, itasaidia wewe kujulikana kiwilaya, kimkoa, kitaifa. Utajulikana popote pale kwa sababu utakuwa unaitwa kwenye matukio mbalimbali kuja kufanya maonesho yako kutokana na mambo uliojiandaa na sanaa yako.